Mwambie tu anza fresh. Sana mheshimiwa. Tutaendelea na programu yetu. Namshukuru sana mzee wetu Babu Ali, nafikiri mmemsikia maneno yake, na nataka kuwakumbusha maneno ya watu wawili. Mmoja alikuwa rais wa zamani wa Tanzania, the second president of Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Alisema maisha yako haya, maisha yako unayoishi ni hadithi. Maisha yako ni nini? This is a story. Sasa unataka watu waje watoe story gani kuhusu wewe? Kitabu unacho wewe mwenyewe ndio unaandika. What story do you want people to give about you? Ulipita tu ukawa tu wewe ni mjanja mjanja au? Alafu wa mwisho ni bwana mmoja Mwafrika wa kwanza mweusi Mwamerika kufanyiwa holiday. Yaani kuna siku ya kupumzika kule Amerika kwa yeye, kwa heshima yake, anaitwa Martin Luther King Jr. Naye na haya ndio ujumbe wake kwenu nyinyi. Akasema everyone can be great because anybody can serve. Everyone can be because you too can serve. Sawa sawa. Nataka nichukue nafasi hii nimwalike Bi Rose Hamisi. Hawa ni baadhi ya wadhamini wa mkusanyiko wetu huu, aje mbele yenu. Yeye ana represent Yehu. Tafadhali njoo useme machache kwa vijana wetu hawa. You can do it from that side, it's okay.
Asante sana na wasalimu yote, mko salama? Natambua uweko wa viongozi wetu kutoka vitengo mbalimbali. Kiona kwa leo ni siku nzuri, Mwenyezi Mungu ametujalia, kuna kiangazi. Kwa hivyo naona mzee amesema chema yaonekana asubuhi, na kwa kweli Mwenyezi Mungu ametukubalia siku ya leo tukutane. Kwa majina naitwa Mama Rose Hamisi, ni msimamizi wa shirika la Yehu Members Welfare Association ambao sana sana linasimamia mambo ya elimu kwa wanachama wa Yehu Microfinance Services Limited ambao ni kutoka katika jamii zetu za hapa katika eneo la Pwani, kutoka Lungalunga mpaka Lamu na kwenda mpaka Taveta, kwenda mpaka eneo lote la juu Makueni na kaunti ya Meru. Na sana sana wanachama wetu wengi huwa ni 95% kina mama na 5% mababa. Sababu tulikuwa tumeona kuna udhaifu mkubwa wa mama wetu kupata nafasi ya kuweza kupata pahali ambapo wanaweza kukopa pesa, kuweka pesa kidogo kidogo na kukopa ili kujiendeleza kimaisha kwa ajili ya biashara ndogo ndogo. Ndio tukasema tuanzishe shirika hili ili tuweze kuleta tofauti katika nchi yetu ya Kenya, haswa eneo letu la Pwani. Na Yehu Welfare Association sana inasimamia mambo ya ufunzi, mambo ya elimu, elimu sana ya empowerment in the form of our members wenyewe. Lakini tukaona haitoshi, sababu huyu mama umemempower, umempatia fedha, amepata loan, watoto wamesoma kidogo, lakini wanafika pahali watoto hawawezi kuendelea mbele wakimaliza form 4. Unaona watoto wako nyumbani, mama anafanya bidii, anafanya biashara, lakini kuna shida ndani ya nyumba, watoto wamekaa ndani ya nyumba wamemaliza form 4 na hawezi kwenda mbele. Sasa anakuwa ni mzigo kwake. Tukasema sasa tutafute njia ya kuweza kuwasponsor hawa watoto waweze kupata elimu, na hasa elimu ya kiufunzi, ili wapate kupata riziki na ongezee uchumi wa hali ya nyumba zao. Ndio tukaanzisha hii program ya kufanya youth empowerment. Tukasema tutasponsor every other year, tunatengeneza budget ya kuweza kusponsor watoto wa wanachama wetu ili wapate kupata mafundisho sana skills based capacitation, ili wao waweze kusimamia wenyewe, waweze kama tumesikia hapa kuandikwa, wajiandike kazi wao wenyewe, wasitegemee kuandikwa. Hilo ni la kwanza, na la pili waweze kuajiri wengine, ili hii issue ya youth unemployment tuweze kuipunguza. Tumejibidisha katika nafasi yetu ndogo kutoka miaka miwili iliyopita, tumesponsor takriban watoto 250 kwa hizi TVET institutions. Na mwaka huu, as we are closing the year, tunashukuru through Bwana Abdallah ameweza kutu incorporate ili nafikiri 3/4 ya mlioko hapa mmekuja kwa niaba ya Yehu. Kweli? 3/4 of the audience here is from Yehu, and I really appreciate sababu at short notice mmeweza kujiudhi mkafika. Najua mpaka saa hii simu yangu bado inaita, iko silent, watu wamepotea kwa sababu huku kidogo kuwapoteza si rahisi kukupata, lakini still wengine wanakuja. We wanted around 30, but I'm seeing I'm blowing off my numbers, so I don't. Lakini yote hiyo ni neema na tunasema ni asante. Mmesikia wasia tofauti tofauti. Wasia huwa ni muhimu sana, huwa si rahisi. Kitambo walikuwa mtoto ukimzaa ni mtoto wa kila mtu. Siku hizi mtoto ukimzaa, ukimwambia mtoto wa mwenzio jambo unamkanya, mzazi anakuja juu, anaona unaingilia nyumba yake. Kwa hivyo mnapoketi mahali hapa na mpate wasia kutoka sehemu tofauti tofauti, mshukuru sana. Yaani muone, mjione kuwa mmependwa na kuna watu wanamfikiria mema, wanamwazia mema. Ni sawa. Najua kuna wazazi wamekuja na watoto wao, baadhi yao. Ni vizuri msikie watoto wanaambiwa nini. Na mambo ya kazi ya kiufunzi ni mambo muhimu sana hivi. Unapokuwa umekuwa kama wanasema electrician, halafu umepata kazi, hujapata kazi, uko nyumbani siku mbili tatu, na jirani anaweza kupatiwa na umeme. Sasa tenda kwa nani? Sitaenda kwa mtoto wa jirani yangu. Na mtoto wa mama Abdalla, Abdalla njoo tengenezee stima yangu. Upati shilingi mami. Upati ugali wa siku hiyo. Kweli kuna upungufu hapo. Kwa hivyo nawasihi, sisi tunajiudhi, tunatengeneza budget. Hali za kiuchumi ziko ngumu. Tunapokuwa tumejitahidi tu sponsor msome, tafadhalini someni. Hakuna mwisho wa kusoma. Tunaambiwa tusome mpaka tufika China tusome. Wengine mpaka sasa tunasoma. Kwa hivyo na nyinyi nanyi mjibidiishe msome, ili hii sponsorship ambayo tunatoa tusione kama ni mzigo, bali tusikie tupate kupata changamoto ya kuwa tuzidi kusaidia watoto wasome. So please, napata chance hii, ishikeni kwa mikono miwili, muone it's a chance. Kuna wengi bado wanataka, wengi tumewaacha nje. Nilisema 30, sababu hiyo 30 ndio tunaweza kushikilia nao, tuanze nao na Kikobe, sababu ndio tunaanza uhusiano. Wajua ndoa ikiwa changa usipatie mambo mengi, iangalie pole pole, sio? So that's what we are trying to do. We are trying to create a relationship with Kikobe, but we believe that come next year we'll have registered a much more bigger number into this institute, because it's covering the coastal Kenya, and that's where uchumi wetu unatakana kuimarishwa. Ninasikia vibaya, sioni watoto wengi kutoka Old Town. Tulikuwa tunazungumza na dadangu hapa, tunasema hii wameletewa forum kama hii, yani ni kama ni dhahabu, inatakana watu wakimbilie. It doesn't come easy. So maybe wale wenzetu washikadau wa sehemu hizi waambie wenzetu majumbani walete watoto wasome. Tusisikie hizi vices nyingi nyingi, watu kushikwa kabari nini, miraa nini, hizi mambo madawa kulevya, tuziepuke hizo. Na masomo yako flexible. Nimesikia bwana akisema time, kuna asubuhi, kuna saa ngapi. So unasoma na huku unafanya biashara yako, unasoma na huku unafanya kazi yako. So enroll na msome jamani, ili hizi pesa tunazozitoa tusione kama tunazitupa. Sasa kusema mambo mengi, nina kiu sana, lakini siseme mambo mengi, niachie wenzangu, leo ni Ijumaa. Shukran.
Makofi kwa Mama Rose. Mama Rose, kumbe ile begi umetubebea mazuri mazuri. Nawaambia tena yale maneno niliyowaambia mwanzo. Opportunity favors the opportunity favors. Ah, wamesahau. Okay. Opportunity favors the prepared. Sawa sawa. Tutaendelea na programu yetu na sasa nataka kumwalika mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo ambaye ni si mwingine ni Mheshimiwa Abdurrahman Hussein ambaye ni MCA wetu, kijana mwenzenu, ana hata nywele moja nyeupe, si mnamuona? Yeye anapenda vijana na kazi zake nyingi pia ni nani? Utamlet down ha? Hata hii maji ametuletea, hata tujamwambia, anasema najua mnasikia kiu. Alikuwa mbali, na huo ndio uongozi, kumfikiria mtu, kumfikiria mtu. Unajua mbuzi akiumia mguu, huwa yule mchungaji akiwa amebeweka bakora yake, yule kumwambia mchungaji kama mimi nimeumia, yule kiongozi ajue, yule anatembea vile amefanya nini? Ameumia. Huo ndio kiongozi. Karibu mheshimiwa, uje utuhutubie.
Asante sana Bwana Alawi. Vijana hamjambo? Salamu alaikum. Mbona naona kidogo sauti zenu ziko chini hivi. Salamu alaikum. Hamjambo? Mko tayari? Okay. Thank you so much. Because of time and other commitments niko nazo, nime request the organizers wanipe fursa at least nizungumze ili niweze, I have some commitment somewhere, but nimeamua kwamba leo nije hapa nitembee, nikuwe na nyinyi, nizungumze na nyinyi moja mbili, ili at least pia mimi nionyeshe support yangu kwenu. First and foremost, my appreciation goes to the organizers of this event today. It's truly an eye-opening experience. It's an opportunity ambayo watu wetu wanahitaji kwa wingi sana. Na pia nitoe shukrani zangu kwa wageni wa heshima ni hawa. Mimi ni among them, but wageni wa heshima namuona mentor ambaye pia ni inspirational, ambaye pia ni motivational speaker, Babu Ali yuko hapa na ameandamana na ndugu yetu pia engineer yuko hapa, na wale wote ambao wamekuwa wako upande huu na nyinyi pia. Mimi, to be honest, I'm not a motivational speaker, but I happen to be a leader who has been given an opportunity to serve you politically. And I'm using that position, the political muscle, the political leadership I've been given, to better the lives of the youth. To be honest, mimi, if it were not for my position, I would have been seated on this side. Maana mimi ni youth kama nyinyi, hata wengine labda mmenizidi umri, si ndio? I look youthful. Semeni majukumu kidogo yamenibana hapa na hapa, hata nimeanza kumea mvi. To be honest, it's not an easy thing to do. But my appreciation goes to, again, once and again, to the organizers. Because huwa siku zote tunasikia youth empowerment, youth empowerment, youth empowerment. But we are calling the youth. Tumeimba hii nyimbo ya empowerment by politicians, by everyone. But this is an deliberate action. Tumewaita vijana wote waje hapa so that we empower them. When we were growing up, we were being told education is the key to success, si ndio? But right now, in this economy and everything, sahi kitu naona ni muhimu sana kwa maisha ya mtu ni skill. Skill acquisition. You can be educated, but you might not have a skill. Skill will take you everywhere. And that is the reason why nimekuja nimepea support yangu kwa hii event ya leo ambaye imepanga program ya skill acquisition in terms of artisan courses. And as a leader from this area, we've been affected. Ukiangalia the number of unemployment iko juu sana. And I can bet that probably 80% or 90% of you guys are unemployed. Si ndio? Ama kuna wale wako na kazi? So we are all unemployed. So for us to be employed, or rather for us to create employment opportunity, lazima to acquire skills. And I have sat down with them and I will sit down with them after this session, tuangalie ni vipi vijana wetu wanaweza kupata hizi fursa na wao pia tunawasukuma. I have tried to partner with organizations, I've written to a couple of them, zingine zinakuja on board, but mimi yangu ni kuwahimiza, do not give up. If you give up, you're as good as dead. But every day you have to wake up na unaanza fresh. Anza fresh is you start over and over again. Unaamka, unaanguka, you start over. You look at the mirror, you look at yourself, Jana haikuendea vizuri, but today is another day. You start afresh. You knock on the doors. You drop your CVs everywhere. That's what you've been doing. Unaomba opportunity kila mahali. Na leo mmepewa fursa. Njooni, there's these courses we are offering. We have the blue economy ambaye pia imeimbwa sana. We want to see how our youth can be involved. We are tired of the stories. But for you guys, lazima pia nyinyi mjitokeze mu acquire this opportunity. You opportunities sometimes is not given. You grab them. You grab an opportunity. Usingoje kuambiwa njoo hapa kuna opportunity. No, you see an opportunity, you run to the opportunity. I don't want to turn to be a motivational speaker today. Yeah? But what I'm telling you as a youth, I understand what we're going through. Kuna wengi wamekuja leo hapa, they've not even had breakfast, I can bet. But they've had an opportunity somewhere. Wamewacha shughuli zao, transport pia wamekopa, wamekuja hapa mahali ili kusikiza this good news. This is the sad reality of this nation. The youth are unemployed. But what gives me hope is the resilience you guys are showing. Mnatuonyesha resilience ya kwamba even in the midst of political uncertainty and all that, nyinyi mmeweza kujitokeza hapa leo, mmesikia angalau kuna opportunity, muichukue. And I will partner with them as well. Tuangalie pia sisi at county level, there's something called county sasa inatoa skills mtaani. It has not been announced officially, but something in the paperwork, in the pipeline, that the governor is trying to launch a skill mtaani initiative. And each ward will get a representative, a representation of the youth. There will be uptake of youth. The governor, or rather the county, will sponsor youth to acquire these skills, be it driving, be it plumbing and all that. And we'll partner with such institutions, which I can say they are locally hapa, tunajivunia sisi pia. You know, these institutions si rahisi kupatikana kwingine. And Bwana, pia ni appreciate with your team for the efforts you are making. Kila forum ya Blue Economy, I see you. Yeah, you are trying to feel, you are trying to make your presence be felt. Something ambaye pia sisi tunafurahia. So I don't want to go on and on, but mine is to show commitment that at county level sisi pia tutasupport vijana, tutaweza kuwalipia hizi courses. We will try, we will talk to donors and stakeholders, but we want the youth to be there because we cannot be paying for you na nyinyi pia hamtaki. It has to come from you. It has to come from you. Sisi we will facilitate it. So with those few remarks, let me just appreciate all of you for turning up in good numbers. Na let's keep the hope burning. Si ndio? Do not give up. Let's try over and over again. And you can count on my support. With those few remarks, thank you so much and God bless you and Juma Karim.
Makofi kwa mheshimiwa moja. Mbili, tatu. Asante sana mheshimiwa, kazi uko nayo. Tunataka equal number kutoka Old Town kama hii. Umobilize vijana wapande hii train ambayo tayari imeondoka kwa kituo. Tutaendelea na programu yetu, na sasa nataka kumwalika Bi Maimuna Kiri kutoka Dreams Program ambayo inaongozwa na Bomu Hospital, aje aseme yale aliyonayo. Yeye pia ni kijana, simpigie makofi au mpendi vijana wenzenu?
Thank you. Assalamu alaikum. Good morning, everyone. Naitwa Maimuna Kiri. I know it's a unique name, si ndio? Maimuna Kiri ni ward in charge hapa Dreams Program Old Town. How many of you heard of Dreams Program? Wangapi? Beneficiaries wa Dreams? Wangapi? We have quite a number, si ndio? So tuko hapa Old Town. Dreams is an NGO which is supported by US government and a PEPFAR initiative. Tuko hapa Mombasa implementing the program. So under Bomu Hospital tuko na so many wards to expand to. We have a total of 12 wards out of how many? Youth. We are learning. Tuko na how many wards in Mombasa County? 30, 31.
Tuko na 30 wards, so Bomu Hospital tume implement our program in 12 wards, starting from Changamwe, moving to Jomvu. We have an office at Miritini, Mvita sub-county, tuko Ganjoni, Old Town. Then towards Kisauni, tuko Bamburi, Shanzu, Mtopanga. Then the other side of ferry, tuko under Likoni sub-county, Timbwani ward. So it's a growth, si ndio? So the DREAMS program is a NGO, as I said, ina support youths, but this time we are mean, tuna support the AGYW, adolescent girls and young women. We have other programs ambazo zinaangazia the AYP, si ndio? Ziko, si ndio? So we are here because of the female gender, but pia we empower youth at large. And our services, mmekuwa mkisikia economic empowerment, si ndio? Hope you are noting down hizo word of wisdoms from our colleagues here, including Sheikh wetu ni msomi, si ndio? At his age, maybe CV zake zimejaa, his papers are many, si ndio? So we need to build those papers pia sisi as early as this age, tukuwe na very big portfolio on our CVs, si ndio? The hand skills, academic qualifications and whatsoever. So the program iko hapa kuempower the youth. The AGYWs are our primary target. So if we get other opportunities, pia tunaweza angazia the AYB, the adolescent young boys, si ndio? So our program targets wasichana ambao wako within 10 to 24 years. And one of the services huwa tunafanya ni economic empowerment in line with our goal. Our main goal is HIV prevention among the youth, specifically the AGYW. These are statistics ambazo zilifanywa since 2015 in sub-Saharan African countries, whereby the prevalence ya HIV ilikuwa very big among the AGYW. So the program is here to reduce hizo risk. Now one of the risk reduction measures ni hizo ambazo mmezisikia tangu asubuhi, economic empowerment. Everyone is just talking of hand skills, hand skills. We have our doctors, even from our facility, we have our program coordinator, sorry, the social program coordinator, who is doing so many skills, the culinary skills, yani she's all round. Can't we do like her? See, we have the opportunities. Kwa nini tusibuild hizo CV zetu? We have the opportunities, kindly turn up. Then my colleague amegusia jambo muhimu sana. Tumefanya sensitization ya hii opportunity, but I'm not seeing how many are from Old Town by show of hands. Ujumbe hujawafikia mashida ni nini? Old Town. Ama mmesema hizo skills ni za failures. Hizi artisan skills, are they just for failures? Nimeambia we have our program coordinator who did hizo skills zote. At her age, imagine ako na skills za culinary, mechanical, nini. So can you take the opportunities up? Sawa? Wale few wamekuja hapa representing Old Town, mkitoka tu just sensitize, waambie kuna these opportunities. We are here as partners to strengthen our collaboration. County government pia mheshimiwa amesema atawasupport. So Dreams, natumai pia mimi nitafikisha ujumbe. I'm representing the program, but wakubwa hawako. Wale ambao wangesema yes, tumeapprove this partnership na tutawasaidia wasichana wetu. So I'll take the message home. Pray hard. Kukuwe na hiyo budget, sawa? We will empower as many youth as we can. Muhimu ni cooperation. The opportunity is there. You get enrolled, we get a good number, then the turn up ghafla inapungua. See, we have those cases. Hata from the Dreams beneficiaries, kuna wale wali uptake hizi courses, but they didn't manage kumaliza course zao kwa miezi 6.
Na main challenge wanasema hiyo 6 months ni ndefu sana. So we have now the blue economy ama wameshorten hiyo duration 3 months. In 3 months mnaenda kufanya kazi gani? See, you do the skills. Come next year, opportunities zikitoka, you just employ yourself. So the reason as to why we are here ni pia ku create your employment. Sawa? And also for self-reliance. Once you get the skills, already ushaji ajiri. Thank you so much. Kama kuna anyone interested in our program from Old Town, we have 12 wards. Kisauni, we do linkages and referrals. Wale wa karibu hapa opposite ya Sheikh Babu Ali, we need good numbers for enrollment. We have our social workers, our DREAMS beneficiaries. They can just write the names of the youth when you wanaishi within, and we enroll you so that next time we go to other opportunities, now we pay fee for those ambao wame uptake hizi courses. First of all, we need to get enrolled into the program. Kila mahali kuna sheria. Okay. So asante, let me hand over the mic to
Haya, makofi. Asante sana Bi. Tumekiri na sisi. Tutaendelea na program, na wakati yeye anazungumza tulimpata chairman wa Mvita Education Board Bwana Said. Karibu sana Swaleh Said, yeye ndiye chairman wa eneo hili la Mvita na yuko hapa kwa niaba ya mbunge Mheshimiwa Machele. Karibu sana. Tutaendelea na programu yetu na sasa nataka kumwalika Abu Shuraim, harakati mkubwa sana ambaye anapenda vijana na kina mama. Njoo tusalimie tu, hata kama huna la tusalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema kweli nikisema sina la kunena ni kweli sina la kunena, kwa sababu yote yashazungumzwa na maprofesa, viongozi wa kiserikali, kina motivator wetu Babu Ali. Isipokuwa mimi tu nataka kuwapongeza wao na nyinyi ambao mmeweza kuhudhuria katika kikao hiki. Ni mara nyingi tulikuwa tukisema kwamba vijana wetu wa kipwani, wa Kimombasa hawataki kazi, lakini alhamdulillah tunaona kuwa si kweli maneno kama haya kuwa eti tuongojea nazi ianguke. Tunaona alhamdulillah mumejumuika kwa wingi. Kile ambacho nitakiomba zaidi ni kuwa mkiondoka hapa, message kama hizi muzifikishe na kwa wengine, wazidi kuwa wengi, na kila mkiwa wengi na mkifaulu katika masomo na mkishika makazi, basi ule uhalifu utapungua na kazi itakuwa ni chache kwa maimamu na kina Babu Ali, itakuwa kazi ni chache. Kwa hivyo mimi langu ni hilo tu. Tukiondoka hapa tuzidi kuwahamasisha na wengine waungane na nyinyi, wawe kama nyinyi. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum.
Shukran, shukran ustadh. Unajua leo ni siku ya vijana, kwa hivyo tumekuinua kusudi waone kwamba wako vijana wenzao upande huu. Wale ambao wanashaka na haya ambayo tunasema, nataka kuambia kitu kimoja. Mara nyingi akifa watu wanatetea nini? Mali, sio? Au tuseme urithi, si ndivyo? Lakini nakuhakikishia jambo moja, elimu ile utakuwa nayo utakayopewa, mambo mawili, ndugu yako hataweza kuirithi moja, mpenzi wako pia hata akikupenda vipi, hata kama yuona wivu hawezi utaenda nayo kaburini. Uonaje wewe? Naam, unaonaje hiyo elimu? Hata kama mtu akupenda vipi au anakuchukia vipi, hawezi kufanya nini? Unatembea nayo, sio?
Haya, jua hilo. Sasa nataka kualika dada zangu wawili hao, Bi Rukia Janwala ambaye ni head of partner katika Swahili Hub Foundation na Jacqueline Kiplagat, Executive Associate, Swahili Pot Hub Foundation. Hawa ni wale watu wa mtandao, eh? The digital ladies. Njooni mwambie hawa, kama mtaamua mmoja, nyote wawili, wanaweza kuutumia pia mtandao maisha, na pia mueleze hii Swahili Hub, wakfu wa Swahili Hub ni nini. Mtakuja nyote hapa wawili, kuja hapa nyote wawili, mje hapa. Mmoja akianguka mmoja ataendelea.
Assalamu alaikum. Naona ni asubuhi bado. Good morning. Kwa majina naitwa Rukia Janwala na I work for Swahilipot Hub Foundation kama alivyosema as the head of partnership, na this is my colleague.
Jacqueline Chepkoech Kiplagat. Nimekaa Mombasa, hii ni mwezi wa 8 kukaa Mombasa. Nimetoka pande za Nairobi na Eldoret, but nimefurahi sana kukua Mombasa kufanya kazi.
Thank you. Labda ningewaeleza what exactly we do at Swahilipot. Kabla sijaendelea niwaulize swali, wangapi washaifika Swahilipot? By the show of hands. Okay. Sasa is an organization ama shirika ambayo we deal with young people from the age of 18 to 35. Na sisi bora awe kijana tu ambaye ako katika hii youth age bracket. It doesn't matter if you went to school, if you dropped out of school, if you come from the streets, if you put on dreadlocks. Hata tuko na some of our staff members that actually put on dreadlocks. Kwa nini tunafanya hivi is because we understand that there is more that young people put on the table, more than just their background or how you look like. And one of the primary things that we emphasize is the importance of skills. I would like to differ with what Mheshimiwa wetu MC alitoka hapa akasema that we grew up tukiambiwa education is the key to success, but right now it is skills. I don't agree with that statement. Education is still the key to success, but education is not about getting a college degree. Education is about acquiring the knowledge, skills to enable you to drive and thrive in achieving your positive objectives. So it's not about going to university, but even learning things like henna artists, handcrafting. Ukipitana hapa Old Town, there's a lot of things that are in relation to our heritage. Mpaka ile kusuka mikeka. And people are creating an economic value that is in relation to it. So tunaposema education is no longer the key to success, I don't agree with that. Because kuna vitu, education is as simple as learning how to cook viazi karai, because that is part of our Swahili heritage. Learning how to make pilau, ukitoka hapa ukienda Nairobi, pilau ya Nairobi si pilau ya Mombasa. I struggle a lot when I'm in Nairobi because of food. It is not the same. Literally not the same, especially when I have to stay there for a week. I will struggle the whole week because kama chakula itakuja kama ni wali na mchuzi, it is not spicy. And it's not about food, because that is an economic opportunity for us. These are spices that are ready-made nyumbani, and this is education that was passed down to us from generations over generations katika manyanya zetu. And this is what we were taught. And that's why kuna mama zetu nyumbani wanapika mikate ya sinia, wanapika pilau, wengine you learn painting. These are very simple skills that we always overlook because the problem is how we market the skills. If every day growing up it was glorified to be a doctor. I do remember growing up, my father wanted me to be a gynecologist. I was terrible at sciences. Nilipofika high school, I was terrible at sciences, but there was something I was always good at, communication. It was very hard for me to convince people that I'm not going to take a medical related, pick a communication related course. And the first thing niliambiwa, mtoto wa kike wa Kiislamu utakuwa wazunguka kuzungumza mbele za watu, but it's still a very dignified job that I get to do. But because of vile courses zingine zinakuwa marketed over the others, when you look at kazi kama plumbing, There is no way utaplumber ndani ya nyumba umlipe chini ya 500 kama kazi ni ndogo. It only takes like 5 to 15 minutes to fix that problem, right? Kwa siku plumber anafanya kazi ngapi? Anaweza zunguka mpaka nyumba nne. Don't even give them pesa nyingi. Huko atapata 2,000, kula 1,500. Let's just calculate, anapata 500 in one household na ameenda household tatu. These guys do not have offs. Hawana kufanya kazi sijui 8 to 9. They can show up at your house at 10 p.m. and in 15 minutes it has solved your problem. So in 30 days, they make 1,500 in a day. How much is that money? Untaxed, guys. It is untaxed. It is way better than even the people that went to school and a college degree, spent a lot of money to get that degree, and then you come back, your starting salary is very minimal, and you still have to be taxed. So even when we talk about these causes, how we market these causes, end of day, let me tell you one thing when you come out here, it is just the money that you have in your account. It doesn't matter whether you're a doctor, you're an engineer, or you're a hina. It is the lifestyle you're able to uphold yourself. So if you can make a lot of money out of being a plumber, it's not fancy driving a fancy of day, like you don't have that money. So end of day, it's also how we market it, and it's how we look at that and how we define dignified jobs for us. Kuna yule ambaye ofisi ni yake na kuna yule ambaye haizi kazi akafanya kazi ofisi. Thank you very much.
Asante Rukia. First I'd like to pass Mr. Noor's regards. Alikuwa kwena sisi lakini amepata mkutano mwingine hapo county, so ametuma salamu zake. Mmezipokea salamu? Watu wa bara wanapenda kuuliza kama mmepokea salamu. Mmepokea salamu? Sawa sawa. Tunashukuru. Kwanza mimi nashukuru sana Mr. Mbwana kwa this initiative ambayo amekuja nayo. I think it's usually one thing to have mtu kuleta an initiative kwa vijana na kuona the need ya wao kufuata hiyo initiative. It is a very important thing that we are now talking about skilling and also talking about education, because I also see that there is also the importance of us being educated and also being skilled at the same time. So mimi ningependa kuwakera, najaribu kwa Kiswahili, bado najifunza kidogo kidogo. Ningejaribu kuwatia moyo na kuambia kwamba such forums are very important. Hapa ndio utapatana na mtu, utajua mtu ambaye anajua jambo ambalo hujui na anaweza kukulink up to an opportunity. Tumesema Rukia ameongelelea pale Swahili Pot. Swahili Pot ni kama dakika ngapi kutoka hapa? Kama dakika 5, si ndio? Wangapi wamefika Swahili Pot? Kabisa, kama umefika Swahili Pot. Hiyo ni kama 0.1% ya wale ambao wako hapa. Lakini pale Swahili Pot we have a very good space ambayo we provide it to the youth. Waweze kukuja, waweze kutumia internet. Na Bwana MC alikuwa anaongelea maneno ya digital skilling. Na pale Swahili Pot tuko na free internet ambayo ukiweza taka kuja kujifundisha mambo mengi, mambo ya mtandao, mambo ya kutengeneza pesa kutumia mtandao, there is free internet pale. And it's just 5 minutes away from where you are. So nafikiri ni sisi pia tuweze kujituma, tuweze kuangalia the resources that we have around us ambazo tunaweza tumia kujisaidia sisi wenyewe. Sawa sawa. Saa zingine the word empowerment always looks like you're being empowered from outside within. But how about we think about empowering ourselves from within? Sisi wenyewe tujifikirie kama vijana na tuone ni jambo gani ambalo tutafanya iweze kutusaidia sisi wenyewe. So sijui kama Mr. Mbwana kama hangekuja na hii forum leo, sijui watu wangapi wangejituma. Labda hiyo ni swali tunafaa kujiuliza, si ndio? So that ikuwe ni ya kwamba ni sisi wenyewe we are having the same initiative ya kuweza kuwatafuta waweze kutusaidia kama vijana, kwa sababu siku hizi ni yule unaweza kuwa kweli uko na karatasi kama 10, lakini ni yule ambaye anafanya nini? Anajituma. Yule ambaye anaonyesha like anaweza kujituma, ako na initiative ya kuweza kufanya mambo kadhaa. Na saa zingine pia ni mzuri kuanza hata na kuvolunteer. Haimaanishi ya kwamba lazima ungoje Pesa tayari ianze kufika. Watu wengi ambao wamevolunteer wamepata a lot of experience as compared to wale ambao wameingia tu kazini wakianza. Nafikiri wa Dreams atakuelezea, wa Yehu atakuelezea, Swahili Pot atakuelezea ya kwamba wale ambao walianza as volunteering, they got a lot of skills na wakaweza pia kuhamasishwa. Na pia jambo jingine ambalo pia Swahili Pot tunajivunia nayo ni maneno ya mentorship. Na Mr. Nur anajulikana sana kama chief mentor, si ndio? Na yeye pia ni yule ambaye anapenda sana maneno ya mentorship. And this is one of the platforms ambayo imeletwa na Mr. Mbwana ya kwamba tuweze kukua na mentorship. Sijui watu wangapi wako na mentor. Kuna mtu yote ako na mentor? Okay. Sawa, so nafikiri Mr. Mbwana tumeona kazi sasa. Tumeona wewe pia umeona kazi ya kwamba kuna watu ambao hawana, actually kila mtu hapa, hakuna ambaye ameinua mkono kusema ako na mentor. Na kuna umuhimu sana ya kukuwa na mentor kwa sababu mentor ni yule ambaye atakusaidia, akwambie, akuonyeshe, alikanyaga mahali ambapo unataka kwenda. Kama unataka kuwa msanii na uweze kutafuta mentor msanii, anakusaidia. Ukitaka maneno ya blue economy, Mr. Mbwana anaweza kukuwa mentor wako. Anakwambia usikanyage hapa, fanya hivi, fanya vile, kwa sababu yeye amepitia hiyo njia. So mimi ni kuwakera kuelezea kwamba ni muhimu muweze kutafuta mentors na pia zaidi ya hayo muweze kujituma kama vijana. Asanteni sana.
Wow. Mashallah. Unajua huyu atoka mbali sana, toka kule milimani huko. Asante madam. Si mmemsikia? Naam? Tumemsikia? Hebu tumpigie makofi basi. Maneno mawili nitaka kuambia. Moja, education is what remains in your head when you leave school. Education, tumeelewana? Yale yote aliyokuambia mwalimu, yale yaliyobaki ndio umesoma wewe. Na moja katika kazi kubwa ya education is to change your attitude. Is to change your attitude. La mwisho ni lile ambalo amelisema huyu dadangu hapa mdogo, volunteer. Unaweza uka volunteer wewe ukasherehekea kule kuvolunteer kwako maisha yako. Nataka kuwapa mfano mmoja muhimu sana. Kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Kuria Kanyingi, atoka Kiambu. Alikuwa mbunge. Siku moja yeye alikuwa ni mechanic, amesomea mechanic. Alipokuwa yuko njiani akakutana na rais wa pili wa Kenya. Alikuwa na Volkswagen yake imeharibika njiani. Hakujua ni nani, lakini alisimama yeye. Akaenda mpaka pale akiangalia ni makamu wa rais. Siku hizo alikuwa makamu wa rais. Kijana, habari? Mzuri mzee, iko nini mzee? Amwambia gari imekataa hii, na alikuwa akipeleka yeye mwenyewe Volkswagen. Yule bwana akarudi kwenye gari yake, naye akachukua vyombo vyake. Baada ya dakika 5 amwambia haya mzee, twende. Gari ikaenda. Ikapita nyingi mpaka alipokuja kuwa nani? Rais. Sasa nataka mutafute ile mtu anaitwa Kanyingi. Kanyingi. Katafuta tafutwa Kanyingi mpaka akapatikana. Ndio huyu yule kijana. Mleta. Alipoletwa Kanyingi akafanywa director Motor Vehicle Inspection Nairobi. Sasa jiulize, Kenya kuna gari ngapi zataka kuwa inspect? Na kaa kwa hiyo kiti, kakaa kwa kitu. Na huyo bwana nafikiri ameshafariki sasa, yeye pia sijui kama yuko hai. Alikuwa milioni na akawa mzee, akawa na sema hii ya mkono.
Waionaje picha hiyo? Waswahili wasema wema hauozi. Bwana Oscar, njoo, tunataka kutoa nafasi kwenu sasa hotuba kabla hatujamwalika mgeni wetu wa mwisho kwa dakika 5 atachukua maswali yenu. Kama una any burning question kutokana na haya yaliyosemwa, tafadhali nafasi ni yako, inua mkono, sema jina lako, uliza swali. Sawa sawa.
I think I'll just take like 2-3 minutes kuchukua maswali kwenu. Mtu ako na jambo ambalo nataka liwe clarified. But before nifanye hivyo, kuna kitu nitasema kwa our sponsors na wale ambao tumekuja hapa kwa hii. Some years back, the government used to go to places to collect people to take them to school, isn't it? But that time is over gone. Now, you see, Mji wa Kale ward is your place. If you find something that is not happening right, it's your responsibility to go there. Msingoje hawa watoto waende waanze kunywa mihadarati. Unanielewa? Part of the initiative should be, we want to pick you from where you are and we want to show you what you're supposed to be doing, okay? That should be our initiative. Kwa sababu hatuwezi kuacha waende waingie katika hiyo maneno alafu tuanze kucomplain. Are you together? We can do something about them. That should be our passion, okay? Yeah, it's not just about waiting for them to come. We also have, we go a further what? A further step, we go for them where they are. All right? Yeah. So mtu yote ambaye ako na swali, ningetaka aweze kuinua mkono, ataweza kuuliza swali so that we can be able to do what? To clarify. Na niseme ya kwamba what I am seeing around here are good electricians, plumbers, okay? I'm seeing people who are working very well in front office here together. What he was just talking about here, we are taking you to internship so that you can do what? Those places you're going to actually work as a volunteer in a way, isn't it? So that you can create what? Your own opportunities. Nani ako na swali? Just raise your hand. Na usiogope. Any question regarding the courses here? Peana, mpatie hapo.
Assalamu alaikum.
Salam.
Naitwa Zaitun Zulfikar. Question ni kama mtu ana experience, tuseme like hiyo electrician ama plumber, but hana certificate, can you help her or him?
Yes. Yes. Is that a good question? Umesikia hiyo swali? Anasema kama mtu ako na experience, anafanya kazi kama fundi, yeye ni plumber ama ni nini? Electrician, sio? Lakini hana nini? Hana certificate. Tunaweza msaidia vipi? That's a good question. Let me explain how you're going to help that person. Oh yeah, we can take another one please, so that we, because of time. Yeah. Kuna mwingine huko? Kuna mwingine kule.
Swali lako litajibiwa. Yes. Haya.
Habari zenu.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Margaret na mimi niko mkaaji wa hapa Old Town. Kuna swali langu linahusiana na hiyo mentorship ya Blue Economy. Mtu atapata mentor vipi kwa Blue Economy? Tuseme hata kama kuwa hapa ama yuasoma, tuseme sababu anataka masomo, yuko kwenye masomo lakini na ile anasoma hiyo kuhusu Blue Economy, lakini hana uwezo wa kifedha, atafaidika vipi kivyake ama atapata nani wa kumpush?
Watatu. Mwanamume,
Just raise your hand. Atakuona mahali huko.
tupate mwanamume.
Okay. Kuna mwingine pale huko.
Haya.
Salam.
Mimi ni electrician. Nimebase katika mambo ya electrical. But sasa siko na vile vibali vya kunitambulisha kuwa mimi ni electrician, nikafunguka kupata ajira mbali. Nitapata vipi yani ama usaidizi wa kuzipata hivi vibali ili niji expose huko kwengine nje?
Haya, Bwana Oscar, mambo ni matatu, maswali matatu, tupe majibu matatu.
Okay, nitajibu na kuna ingine moja nitapeana hapa mbele ili kujibiwa. So swali la kwanza nafikiri swali la huyu dada Na yule kijana nafikiri inawiana, si ndio? Wanauliza ya kwamba mtu ako na nini? Ako na ujuzi, we call it informal skills, eh? Amekuwa akifanya kazi kama fundi katika maeneo mbalimbali, lakini hajapata nini? Cheti cha kumwonyesha kwamba amesomea yale maneno. So hii program imetengenezwa hasa kwa sababu ya watu kama wale. Kivipi? Tunataka yule mtu aje hapa, maanake katika program ya masomo ya formal, for example, sisi ambao tumechukua formation yetu kama NITA, kuna njia ambayo ili mtoto ama mwanafunzi awe ameanza kufanya mtihani, kuna vitu ambavyo, kuna vipengee ambavyo lazima awe amefundishwa ama amevijua. Kwa hivyo katika kazi yako kama fundi, umekuwa ukifanya kazi kama fundi kulingana na ujuzi wako, si ndio? Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kuwa admitted ili tuweze kujua huyu fundi anajua nini. Na je, hiki kitu ambacho nasema najua kinafaa yeye aweze kufanya mtihani kwa sasa, ama anahitajika kupewa kitu kingine ndiyo aweze kufanya nini, kukamilika kufanya huo nini mtihani. Kwa hivyo ukija ukiregister sawa sawa, kuna aina hizo groups. Kuna wengine ambao they are just new people ambao they need to go through the formation. Unaona, kuna kama wewe ambaye umefanya nini, umepewa skills, si ndio? So once you come in and we are assured that you have what? You have the skills. Then the next important thing about tumesema, the unique part of this program is that have you gone for an internship to get an experience of what you know? Most probably, nitauliza most of them taniambia hakuna, si ndio? Unless uniambie unafanya nini kwa workshop yako, sio? So we'll need to give you that, all right? And then from there do what? Give you an opportunity to do the exam. Are you together? Otherwise, if you look at our program the way it is, we have no intentions of wasting your time. Wewe kama wapatikana asubuhi, we want you there in the morning, okay? Then you can continue with the work you're doing. So it will depend on how where are you, okay? Wewe ni fundi wa stima, si ndio? Lakini uko tayari kufanya mtihani wa grade 3. Kama hauko tayari, tujue ni nini ambacho what is not there with you in terms of skills, si ndio? Tukupatie. Okay? Alafu from there we do what? We book you. In fact, hata nimewaambia watu yako, the first thing we do, the first week we do after admission is to book you for the exam. But I've said you will not do the exam until you go for internship. Jambo la pili nimesema we have very good sponsors here. We have Swahili Port who are saying they are dealing with issues of what? Digital issues. Are you together? I think they are here to enumerate that. Are you together? So we have some people here who can help us in that direction. Are you together? We have people something social that can help you understand that apart from working and earning money, you are part and parcel of the society. Are you together? So nafikiri kuna yule mama ambaye ameuliza swali kule, ningetaka Mr. Mbwana hapa amemjibu.
Assalamu alaikum. Mi nitakuwa ndio mentor 001 wa Blue Economy. Sawa. We've been talking about blue economy for the last 5 years. Kenya hosted the first sustainable blue economy in 2018. Hapo mimi nilikuwa nafanya kazi kwa Senator Faki, tukasukumana kama watu 50 tukaenda kwa hiyo. Lakini tulipofika pale ni nchi kubwa zinazungumza mambo ya blue economy. Nikaona iko haja ya sisi ku bridge the gap between what the national government is doing about the blue economy na yule mwananchi chini anafahamu. Wewe ndio unataka kufahamishwa. So kwa ufupi, there's a career guidance, and apart from this college we'll also have a class on how to go on the blue economy stories step by step. Ni ndefu sasa, kwa hivi sasa muda ni mdogo. Ukija hapo ofisini kwetu tutakuguide. Kama umesoma unataka documentation ndio ushike kwenda kwa meli, ama uko na documentation hujasoma, ama uko na mix. So once you come in we'll be able to give you career guidance. Na hata hiyo tutaifanya maybe a one week course. Watu wanaweza kuja short, anajua unataka kisomi uwe nacho, na kisomi viko aina tatu, kuna artisans, hospitality na marine. Ukitoka hapo unataka documentation, uwe na passport, ufanye medical, ufanye nini, alafu unafanya STCW. Mwisho tuna connect na recruiting agents. Hiyo ndio story ya kufika kwa meli. Nitakomea hapo, sawa?
Haya, kama Musa hawezi kwenda kwa mlima, si mlima unaweza kwenda kwa Musa? Ni Musa aende kwa nani? Kwa mlima. Kwa hivyo mama, ningeomba umuone Mentor 001 baada ya hii. Sawa? Leo tunataka kuondoka katika muda ambao si mrefu. Kwa hivyo sasa nataka kumwalika ndugu yetu Swaleh Said ambaye ni mwenyekiti wa Mvita Education Board, Mvita Constituency Education Board, na baadhi ya yale yanayowaumiza roho ataweza kutupa mwangaza. Karibu simame kwa pale, ili jua ni langu mimi.
Asante. Kwa majina kama mlivyoambiwa, naitwa Swale Said. Mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya elimu katika Mvita constituency, chini ya mbunge wetu Mohamed Soud Machele. Kwanza nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa uwalishi. Naona leo kuna vigogo wengi ambao wamekuwa hapa mbele na utapatiwa fursa ya kuzungumza baada ya vigogo wamezungumza, kwa sababu kuna hatari ya kuwa utarudia mengi katika yale ambayo yashazungumzwa. Lakini kwa kifupi nitajaribu, japokuwa nimekuja kuchelewa. Kwanza nataka kuomba radhi kuwa nimekuja kuchelewa kwa sababu siku ya Ijumaa huwa ni siku moja mzito sana. Ukiamka asubuhi kuna mashughuli mingi za kufanya, lakini nashukuru kuwa leo niko hapa na nyinyi. Kwanza nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru wale watu wote waliopata wasaa wa kuja kwenye hii program. Ukweli ni kuwa nilishtuka kidogo niliposikia bwana mmoja hapa akiuliza watu wangapi ambao wanatoka Old Town. Nikaona mikono ya watu wawili tu. Labda pengine katika mazungumzo yangu nitayagawanya sehemu mbili. Kuna mazungumzo ambayo yatakuwa ya kwa jumla kwa watu wote walioko hapa, na kuna mazungumzo mengine ambayo nitazungumza pengine yatawahusu wale wanaotoka hii sehemu ya Mvita ambao Old Town is part of it. Ukweli ni kuwa sisi wakati tulipokuwa vijana hatukupata program kama hizi. Huu ndio ukweli wa mambo, na wengi kati yetu ambao wako hapa pengine watawaelezea kuwa you guys, you are very lucky. Imagine just like a day like today, kuna watu wangapi ambao wamekuja hapa ambao they want to partner so that they see kuwa you are impacted with that knowledge ambayo utakapokwenda pale nje itakwenda itakusaidia. Kuna watu wengi sana wamekuja hapa na madhumuni yote ya kuja hapa ni kwa sababu yenu nyinyi. Kwa hivyo hii ni fursa ambayo mumepewa nyinyi vijana, ambayo sisi wakati tulipokuwa vijana hatukuwa na watu wa kutuelezea vitu kama hivi. So you can see yani the dynamics, yani vile maisha inavyobadilika. Yani imefika mahali kila mmoja anafikiria vijana, lakini vijana wenyewe wako, vijana muko, kwa sababu even kule kwa ofisi yetu kuna watu ambao tuliwapeleka kwenda kusoma. Ile follow up ambayo tulifanya, tulikuja tukakuta 50% ya wale watu ambao tuliwapeleka wenda wakasome, they actually dropped out. Sasa inafika mahali yani tunajiuliza, kwani vijana mwataka nini? You see the situation that you guys you are putting us. But I believe for those of you who are here, ni kuwa mumeamua ya kuwa you want to shape your future. Haya maisha ambayo tunayakabili, mkituuliza sisi ambao kidogo miaka yetu imepita pita, guys, outside huku maisha si rahisi hivi, magumu. Na kama maisha ni magumu, the only thing that you can do at least at the end of the day, iwe unaweza kubeba mkate ama pakiti ya unga ukapeleka nyumbani, ni kuwa you have to empower yourself. Sasa nikikupatia hii simu yangu, niko na namba ya simu ya electrician, niko na namba ya simu ya plumber, niko na namba ya simu ya watu wote wale ambao naweza wahitaji ndani ya nyumba yangu. Na kama vile alivyosema bwana mmoja na huyu bibi Janwala, ukweli ni kuwa leo ukamwita mtu aje akufungie mfereji mmoja, ile pesa kidogo ambayo anachukua ni shilingi 300. Mfereji ambao hata mimi naweza kuifunga.
Lakini kwa sababu gani tunaita vijana 300? Kwa hivyo vijana.